Hivi ni kwa nini hutaki kunielewa? Ha? Mimi nakupenda. Hebu jaribu kunipa nafasi basi. Na ujue nachokiongea kwamba nakimaanisha.
Nimekwambia sawa, nipe muda nikufikirie, nitakupa jibu lako. Sasa kwani shida iko wapi?
Lakini kila siku wago naongeaga hivyo hivyo. Hapo ukiondoka hamna chochote kinachoendelea. Ndio maana nitamani hata leo unipe hata namba yako ya simu. Fanya hivyo Stella.
Yaani namba ya simu tena?
Aya, sasa hapo mnafanya nini? Eh? Ndivyo nilivyowapa maelekezo. Tena hususan kama we dada, yani upo upo tu. Yani huendi kwenye skripti. Hebu action.
Stella, tafadhali. Najua ni muda mwingi sana nimelia kwa ajili yako.
Nisikilizeni. Hebu njoo basi mkirudia hivi vitu vyenu muangalie. Njoo muangalie mna. Una sasa huu ni upuzi gani mnaofanya?
Ehe, nyingine.
Nyingine ipi?
Ya kwangu, kwa sababu hapa anaonekana huyu tu, mimi naonekana mkono.
Mbona nikipande mimi mwenyewe naona nikipande naonekana mimi mwenyewe au kuna shoti nyingine ya pili?
Eh?
Kuna shoti nyingine ya pili ya upande wake yeye, maana hapa sinaonekana mimi tu hapa.
Shot
Shoti yake hapa iko wapi?
ya nani?
Ya kwangu.
Ya
Si ndio hii?
hii yangu.
Yako sina tayari kashaonekana, yeye humuone huyo hapo.
Wewe unaonekana pua tu mdomo hivi.
Wewe ndio utajua bana, sikiliza nanilii bana, hapa hapa duniani malipo ni hapa hapa duniani. Usije mkahisi kwamba malipo nanilii. Wewe si nilikutongoza ukakataa. Ulikuwa unategemea nini? Wewe unataka nikuonyeshe vizuri, uonekane uende huko duniani upende na wengine.
Sasa director, huko ni kuharibu kazi, kutongozana tena na mambo ya kwenye kazi wapi na wapi. Hapo umeshaharibu kazi.
Sasa na wewe naona kama unataka kuniingilia. Yeye aingie kwenye nani, malipo ni hapa hapa. Yeye kama akikubali mimi nitanyosha pesa zake, lakini kama hakubali katika nanilii mimi ataendelea hivi.
Ah. Sasa hapa hamna tunachokifanya. Sasa unashuti ujinga kama unachukuliwa nusu hivyo kweli?
Eleweka.